Na wazimu, wabaki na wazimu. Kama unamfahamu aliyekuroga, tamka jina lake. Kama unamfahamu aliyekufunga, tamka jina lake. Haleluya, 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 haleluya. Leo, leo chote alichotega shetani juu yangu leo naseta, naseta kwa jina la Yesu, ushindi umepatikana. Piga makofi kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Nyanyua mikono yako juu, sema: Yesu Kristo, ninaamini ya kwamba umetenda, ninaamini ya kwamba umetenda. Nimevunja laana za wachawi na washirikina kuanzia leo. Leo vyombo vyangu havitochukuliwa tena, afya yangu haitachukuliwa tena, kazi yangu haitachukuliwa tena, mipango yangu haitaharibiwa tena. Leo, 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 kila mamlaka zilizotumwa kuharibu fahari yangu niliyechaguliwa kama Yakobo, nazipinga laana za kichawi, mipango ya kichawi, nguvu za wawangaji zigeuke kuwa maji na zisiwe na nguvu juu yangu. Leo, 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 aliyeniloga, aliyeniloga ufahamu wangu, ninatamka, ninatamka, hakuna tena utumwa wa Babeli, hakuna tena utumwa wa Babeli. Piga makofi, watumwa wameshindwa. Haleluya, sema amen. Wale sema amen, sema amen, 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 amen. Sema amen mara tatu. Wasio na kazi wanapokea, biashara inakuja. Haleluya. Amen. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya. Nataka nikwambie, ukisema amen, haleluya, umevuruga fahamu za mchawi zote na anaanguka kule. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Watu tayari wamerudishwa baraka. Sema amen. Wacha nikwambie, amen. Toka wakati wa Musa maombi yalikuwa tu ya aina hii, amen. Lakini point ni anayeomba, amen. Nguvu ni anayekuongoza, amen. Bwana amesema manabii wakiomba watazuia vyombo vya pili visiende Babeli. Bwana alikuwa ameona mfalme wa Babeli anajiandaa, maana alipochukua vyombo vya kwanza alizidiwa, hakuwa na pa kuvibebea. Alipokwenda akakusanya nguvu tena aende kubeba ujumbe huu. Haleluya, umekufikia wewe. Haleluya, vyombo vyako havitokwenda mara ya pili tena. Sema amen, sema amen. Havitokwenda tena. Haleluya, vyombo vyako havitochukuliwa tena. Haleluya, haleluya. Hata kama unakula ushibi, laana yote imeondoka katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Utaonekana wa kitofauti kuanzia sasa. Sema amen. Haleluya, sema amen. Havitakwenda mara pili tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tumetahadharishwa kwamba tukiomba mara pili kweli haviendi, kwa sababu tuko makini. Sema amen. Na waliokuloga watapata wazimu wao. Haleluya. Waliokuloga sema anaviendea. Bwana akasema waambie manabii sasa, kama wapo waombe na havitokwenda. Piga makofi mbele za Bwana, piga makofi mbele za Bwana. Haleluya.
Musa. Haleluya. Hakuna kupeleka vyombo mara pili Babeli, sema amen. Yatosha. Haleluya. Haleluya. Wacha nikwambie mtoto wa Mungu, huenda walichukua vyombo kukuwa umejiandaa, lakini leo, haleluya, leo, haleluya, leo, haleluya, havichukuliki tena, sema amen. Havichukuliki tena, sema amen. Vitawalemea, hawatavichukua, sema amen. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana, na upige makofi, na upige makofi, haleluya. Sema amen. Unajua tumezoea kule kwenye dini tunawalea. Usiwalee, usiwalee wachawi, usimwache mchawi mwanamke afe, lazima afe, lazima afanye nini? Hata kama ni mwanaume afe. Haleluya, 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 haleluya. Sema amen. Haleluya. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Neno hufanya kazi kukuaminisha. Ukishapata kuamini unapokea 100%. Haleluya. Amen. Walizoea wanachukua tu, wakija wanachukua. Bwana anasema kama mtaomba temu hii hawatachukua. Sema amen. Haleluya. Bwana anasema akiwepo nabii na nabii ataomba wala hawatachukua. Sema amina. Sema amina. Haleluya. Amen. Amina, kama upo punga mkono. Haleluya. Hawatochukua, sema amen. Haleluya. Hata kama wakikuchanja chale usiku, mwambie hiyo chale inaenda nairudisha kwako, sema amen. Haleluya. Haleluya. Wacha nikwambie haleluya. Haleluya. Pengine wanaweza kupata kampeni baada ya wewe kukwazika wakakupiga chale, si ndio? Lakini kuanzia leo hawatochukua vyombo vya pili katika jina la Yesu. Sema amina. Amen. Haleluya. Haleluya. Mama mmoja ameniambia wamemchukua nywele hapa na hapa na hapa, sehemu tatu. Nikasema hivi, hata kama wamezichukua hazitowafaa kitu kuanzia leo katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wacha nikwambie, neno la Mungu imetutia nguvu likituambia leo ni kama tutaomba, wala mfalme wa Babeli hatachukua vyombo tena. Haleluya. Katika 2000 kila mtu akija ofisini anasema kwa kweli baba nashangaa, mambo yamekuwa super, mambo yamekuwa super, mambo yamekuwa super. Haleluya. Hawatochukua vyombo mara ya pili tena. Sema amen. Ikiwa utampata mtumishi wa Mungu, amen, ambaye atakuombea, haleluya, walivyochukua inatosha, hawatochukua tena mara pili. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ule ugonjwa waliokutupia ambao ulikuacha usikuue, hautakuua tena na hautakuwa juu yako. Sema amen. Sema amen. Acha niwaambie watoto wa Mungu, wakati hizi siku chache watu wamerudishiwa fahari, watu wamerudishiwa mitaji, watu wamerudishiwa cheo. Haleluya! Watu wa Mungu, mnajua hii ni kanisa kubwa, sio kwamba watu mnaweza kuenea hapa. Haleluya! Unajua kama hamwezi kuenea hii, yani sasa wale kwenye redio ndio wanaochukua takwimu, wanasema sasa Nabii Mahela anaongoza Dar es Salaam nzima. Haleluya! Tazuia vyombo havitokwenda mara ngapi? Mara pili. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Walivyopeleka inatosha. Ndio kama hata walikata kucha na kwambia hazitofanya kazi tena kwa jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Kule sema haleluya. Amen. Haijalishi, kwa sababu neema ya Mungu ikiwa juu ya mtumishi wake, watu wengi wataachiliwa.
Amen. Watu wengi watakuwa na furaha. Haleluya. Na tunafuta roho zote zinazoendelea kuwawinda hapa mjini na kupishana Kariakoo na kokote na kokote. Haleluya. Sema amen. Sema amen. Bwana anapotamka jambo amekusudia. Haleluya. Haijalishi bangi wanakudai. Amen. Utabaki na furaha, na furaha ya chemichemi, chemichemi ya uzima iletayo amani kuliko mali na utajiri. Haleluya. Sema amen. Wagonjwa tayari wameshapata nguvu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Tayari wagonjwa naona wamepata nguvu. Sema amen. Haleluya. Ni kwa sababu gani nataka nikwambie? Neno ndilo linalotia uzima. Haleluya. Kupitia neno kile kilichokuwa kimekusudiwa hakitokuwepo na Bwana amekusudia. Sema amen. Nilimuita mama huyu, mpeni mic. Haleluya. Kanisa langu lazima useme. Amen. Acha nikwambie, chukua sadaka yako. Tuko na kweli. Wakati unachukua sadaka, mama anashuhudia. Mama, habari yako?
Habari yangu nzuri.
Hata tena ulipokuja ulikuwa kama unaonekana umezeeka sana. Ongeza viti huku mbele, wa nje mwingie ndani. Sasa nakuona uko sawa.
Niko sawa, leo ni siku yangu ya tano kufika hapa, lakini kila siku naona nabadilika.
Jamani, mnamuona huyu? Alikuja kweli yuko tabani. Alikuja yuko? Lakini leo ni siku ya tano.
Ndio.
Ana nguvu kama jeshi jipya. Piga makofi mbele za Bwana. Haleluya. Na nilikuwa nikiomba na niliona umenikazia macho. Haleluya. Unajua Mtume Paulo akihubiri, kijana mmoja akamkazia macho sana na akapokea muujiza wake pale pale. Haleluya. Ina maana ya kwamba mtu akielewa neno anapata nguvu ya kiroho, na hapo ndipo anapopata muujiza wake. Sema amen. Walioko nje mwaweza kuingia ndani, viti viko wazi. Sema amen.
Amen.
Paulo akihubiri, kijana mmoja alikaza macho sana, maana yake alielewa ujumbe. Sema amen.
Amen.
Mama, umeuelewa ujumbe?
Mimi mtumishi wa Mungu nimeuelewa sana, kwa hasa nimeshangaa ujumbe huu umekujaje wakati ni ujumbe wangu.
Piga makofi mbele za Bwana. Amen.
Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana hata siku ya leo mimi kuja hapa.
Ah, tena nataka kuzuia.
Kipato sina.
Kipato.
Kipato hata cha kupanda gari Nilikuwa sina.
huna. Na uko na shule kubwa.
Lakini nilikuwa na 250 kwenye pochi, nikadandia gari.
Haleluya. Haleluya. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anaposema alikuwa akimiliki shule ambayo ilikuwa inavuma mjini. Wakailoga, walipoiloga amebaka naenda mbio. Waeleze watu, geuka kule waangalie.
Amen. Na shule. Aliponibariki na shule nilianza kununua kiwanja kimoja kimoja, alafu baadaye nikaanzisha hivyo hivyo, nikaanzisha mambo ya usajili, nikasajili shule. Ilivyokuwa imefika la saba, naenda haraka haraka. Nilikuwa shule yangu inaongoza, nikapewa hata cheti cha kushindisha wanafunzi kwa kiwango cha 100%.
Piga makofi, unasikia hiyo?
Nikafanya hivyo kwa miaka miwili, watatu shule ikaanza kushuka na mimi nikaanza kuumwa. Nimeanza kuumwa kwanza, stroke ilipiga upande huu, nikajikuta naumwa shingo, shingo ilikuwa linapinda. Lakini baadaye tena nime struggle mahospitalini kila sehemu, nikaanza tena kuumwa sukari, pressure na magonjwa mengine mengi, miguu. Kwa hiyo nikawa hata shuleni pale siendi, akawa ameshika mtoto wangu na walimu wenyewe wanaendelea. Lakini ninachoshangaa siku hadi siku shule iliendelea kushuka, mwisho ikawa hakuna kabisa, watoto 30 tu shuleni.
Walikuwa 170 walikuwa, lakini mpaka wakafika watoto 30.
Kati ya wangapi?
Mpaka nikaanza kukopa, nakopa mabenki, nakopa huku na kule, mwishowe imekuwa ni madeni juu ya madeni. Kwa hiyo ikafika mahala tumefunga shule, mimi nikakimbia kwenda mwezi wa 6. Yaani wakati tunafunga mwezi wa 5 ilikuwa wote wamekata tamaa. Nikasimama ndio nikaweza kufungisha hata watoto 30 na yatima nilikuwa nimewachukua angalau waonekane wapo. Basi baada ya kuwa tunaendelea ndio nikasikia kipindi hiki wakati tukiwa likizo, mtumishi wa Mungu anaongea kwenye redio. Mara ya kwanza mimi sikuelewa na kuamini. Nikasema labda pengine ni manabii wa uongo. Lakini nikasikiliza tena, zimepita wiki mbili akarudia. Aliporudia nilichukua miguu yangu ilikuwa inauma sana, akaweka juu ya redio nikaiombea kama alivyokuwa anaongoza. Lakini baadaye mimi nikasema hapana, nitachukua hatua. Kwa hiyo wiki iliyopita ndio nilichukua hatua ya siku ya kwanza kuja. Nimekuja mahali hapa, nimemuona mtumishi wa Mungu nikiwa kidogo nasema liwalo na liwe. Lakini baada ya kumuona mimi mwenyewe moyo wangu ukapata amani. Nikaendelea hata siku ya juzi wakati nimekuja kwenye maombi, tulikuwa kwenye maombi hapa, wakati wameongoza sifa, moyo wangu ulifurahi sana. Nikaona sifa imenigusa, ilikuwa ni kuabudu. Kwa hiyo nikaona kama niko nyumbani. Kwa hiyo siku hadi siku jana wakati ninakuja tena huku, nikaanza kutapika ndani ya gari. Sikuelewa kwa nini natapika, kumbe baadaye nimegundua ilikuwa deliverance. Nimefika mahali hapa nikaonana na mtumishi, sikumueleza kinachoendelea kwenye afya yangu, lakini kuhusu kutapika, ingawaje mengine yote nilikuwa nimeandika. Lakini baada ya kuwa nimetoka mahali hapa tena, na nilichukua stika zangu nikaweka shuleni, nikaweka kwenye maji, nikafanya kila alichonielekeza, na maji nikawa naoga na kunywa, nasema Mungu natumia vitu mbalimbali, mimi najua imefika wakati wangu wa kutoka.
Piga makofi kwa Yesu.
Sasa baada ya hapo ninatoka hapa kwenda jana nyumbani, nimeanza tena kwenye basi kutapika. Hapo ndipo niligundua kwamba Mungu ananitembelea.
Piga makofi kwa Yesu Kristo.
Maana baadaye nikimaliza kutapika tu nasikia nguvu, naweza kunywa maji, naweza kula. Nikasema he, kumbe yani inawezekana niko mbali huku Mungu anafanya kazi.
Haleluya!
Kwa hiyo leo kilichofanyika ni kwamba mimi nikawa sina hata nauli, nina 250 kwenye pochi. Nikasema nachukua hatua. Na ujue wanangu wako kanisa, makanisa mengine tunaabudu, lakini wakawa wanasema wewe unaenda wapi unarudi usiku, wakawa na mashaka. Nilichoweza kuambia niko faraga na Bwana. Kwa hiyo mimi wakawa wanasema wewe unakoenda usije ukafanya hivi na hivi baadaye ukatuletea matatizo. Huyo huyo aliyesema ndio ameweza kunipa hata nauli, nimekuja naye kwenye gari yake, nikafika njiani akaweza kunipa hata nauli, nikafika hapa.
Piga makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya.
Nashukuru sana Mungu wa Israeli, Mungu aliyeniambia kipindi fulani ambacho ananipa mimi kumiliki, akaniambia wewe ni Yakobo, umeipata hii haki kutoka kwa Esau, baada ya Esau kudharau uzaliwa wake wa kwanza.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Alinipa akasema, mwambie mmeo arudi nyumbani, huyo mwanamke aliye naye ni Hajiri, mtumwa na mjakazi.
Okay.
Mimi ni Mungu wa agano, ni Mungu wa ahadi, si Mungu wa sheria, na agano langu liko kwako, na kama hatasikia naenda kuiweka aibu nje.
Ndio. Ndio.
Nashangaa leo mtumishi wa Mungu amerudia kuniambia ananirudishia fahari ya maisha yangu.
Sema haleluya. Amen.
Kwa hiyo nashukuru sana mtumishi wa Mungu nabii.
Mungu akubariki. Yaani, mmenisikia? Nimeshafungua. Wewe nenda shuleni, pinga na mimi. Hapo utakapika, utakapokuja hapa uone kama ushuhuda haupo, piga makofi.